Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topic inasema ishara saba anapokuonesha Roho Mtakatifu ustuke, anakujulisha hatari mbele yako ya kuepuka haraka. Unapoona haya mambo ndani ya ndoto au kwenye maisha yako ya kila siku au kwenye maono yako, basi stuka, maana Roho Mtakatifu anakujulisha ili uweze kustuka na kuchukua hatua, maana tofauti na hapo mambo mabaya yanaweza kutokea. Kusoma Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka ule wa 30, anazungumzia kwamba Mungu ndiye anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili kwenye ndoto na maono, japokuwa mtu hajali. Sasa haya mambo ustuke unapooneshwa. Cha kwanza, ndoto unapita kwenye mafuriko au maji mengi. Hii inaonesha unaenda kupitia jaribu, unaenda kupitia kikwazo, au unaenda kupitia tatizo usipoweza kuchukua hatua ya kile ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza. Lakini cha pili ni ndoto unaona nyumba yako iko wazi, taa inamulika ndani, lakini pia unaona paka ndani na watu wanaingia ndani ya nyumba yako. Ina maana maisha yako kuna watu wanaingia, pako wazi, kuna watu bado wanaingia kwenye maisha yako. Maana nyumba ni ishara ya maisha ya mwanadamu. Sisi ni nyumba, aidha nyumba ya Mungu au nyumba ya shetani. Na taa inawaka, ina maana mtu anaweza kuchungulia kwenye maisha yako, ina maana uko wazi kwa adui shetani anaweza kuingia na kufanya chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo hapo Roho Mtakatifu anakuwa anakuonya na anakuasa ili uweze kuwa makini sana na maisha yako. Lakini pia anaweza pia awe na maana kwamba nyumba yako ina maana unayoishi iko wazi. Anaweza awe anazungumzia mwili wako au pia anaweza kuwa anazungumzia wewe unapokaa. Ina maana pako wazi, ina maana kuna lango la adui kuweza kuingia na kufanya uharibifu ndani. Lakini pia tatu ni ndoto unaona unazungusha rambalamba au ice cream au unalamba ice cream, ina maana unaishi kwenye maisha ya udanganyifu, au unatembea kwenye uongo au udanganyifu, au unajidanganya kwenye kitu ambacho unafanya. Sasa lazima uangalie ni nini ambacho unafanya kwa muda huo kisichoweza kukuletea faida, kwa sababu ice cream unapoona unalamba au unakunywa soda, ina maana ni roho za udanganyifu, ni roho za hatari, ni roho za sumu ambazo zinaenda kukushambulia, kwa sababu vile ni vitu ambavyo si asilia, kwa ni vitu ambavyo vimetengenezwa na chemical. Lakini nne ni ndoto upo katikati ya kichaka au miiba. Ina maana maisha unayoyaishi yamezingirwa au hayana matunda, hayana faida, hayaleti matokeo. Kwa nini? Ina maana upo kwenye nchi kame, upo kwenye kichaka, sehemu ambako hakuna usalama, hakuna amani, hakuna furaha. Lakini kama kuna miiba, ina maana umezungukwa na vita pande zote inayotaka kukuangusha, kwa sababu aidha ya matendo au maisha unayoyaishi au maamuzi uliyoyachukua au kwa kutotii sauti ya Mungu. Lakini tano ni ndoto unaona unavutana na kahaba au na mzinzi, ina maana ni au unazini, ina maana ni roho ya kutaka kukuharibu, kukurudisha nyuma na kuiba kwenye maisha yako, ina maana imesha kufikia inayotaka kukuangusha. Lakini sita ni ndoto unaona watu wanacheza karata na wewe unawaangalia, labda ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki. Hii inaonyesha kwamba kuna watu wanacheza mchezo wa kutaka kukuangamiza. Kwa hiyo usipokuwa makini, ina maana kuna vita iko mbele yako itakayoenda kukuangamiza. Lakini saba ni unaona watu wanacheza mpira na umetoboka na wenda unawashuhudia na wapo kijijini kwako. Ina maana kuna watu wapo kwenye mbinu za kurusha makombora au wako kwenye mbinu za kukuchanganya, kwa sababu mpira asilimia kubwa tunaona kuna kushinda, kuna kushindwa.
Lakini pia mpira kuna kupigwa chenga. Kwa hiyo ni mipango, ni michezo inapangwa juu yako kwa ajili ya kukuangamiza. Kwa hiyo ni lazima ustuke ili usije ukaangamia na kupata hasara kwenye maisha yako. Unapoota ndoto hizi, chukua hatua. Ulikuwa hauko active kwenye maombi, anza kuwa active kwenye maombi. Ulikuwa hausomi neno, anza kusoma neno. Ulikuwa haumfuati Roho Mtakatifu na kutaka kuelewa zaidi ili akufafanulie, anza kumtaka na kumhitaji ili azidi kufunulia mambo mengi yanayohusu maisha yako, maisha ya ndugu zako, maadui zako, lakini pia na aweze kusaidia na namna ya kuweza kushinda, lakini pia kukufundisha namna ya kumpenda Kristo Bwana na kutembea katika neno lake katika ufunuo na kuweza kukuongoza katika kusudi la maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.